Karibu Tuzo Online.
Kocha mkuu wa kikosi cha Simba Didier Gomes yeye anasema kuwa silaha kubwa ya kikosi chake kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa ni kuwaheshimu wapinzani ndani ya dakika 90 baada ya kuwatizama katika video. Nikukumbushe tu kuwa Simba inashuka dimbani Jumapili hii Oktoba 17 kukabiliana na Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika, huku wenzao Yanga wakiwa wameondoshwa hatua ya awali kabisa. Katika mchezo huo, kocha msaidizi Hitimana Thierry ndiye atasimama kama kocha mkuu katika benchi kutokana na leseni aliyokuwa nayo ambayo Gomes hana, hivyo atakuwa kama msaidizi kwenye michuano hiyo. Gomes anasema Galaxy sio kubwa kama ilivyokuwa Simba, lakini kwenye mpira wakati mwingine kuna matokeo ya kushangaza, hivyo wataingia kwa tahadhari muda wote. Amesema kutokana na ukubwa wa Simba ndiyo sababu iliyopelekea msimu uliopita kuwa miongoni mwa timu bora 8 barani Afrika, hivyo wanapaswa kuvuka hatua hiyo kuingia makundi. Kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi kinatarajiwa kuondoka Dar es Salaam jioni ya leo kwa ndege ya kukodi itakayopeleka na kuwasubiri siku hiyo hiyo baada ya mchezo wanarejea. Hapa nimekuletea video ya Jwaneng Galaxy. Tazama mazoezi yao ya mwisho ndani ya uwanja wa taifa wa Botswana, uwanja ambao una uwezo wa kubeba mashabiki 25,000 ukipatikana Gaborone, Botswana. Mmiliki wake akiwa ni chama cha mpira wa miguu cha Botswana. Na hivi ndo kile kama ambavyo umeweza kutazama, hayo ni maandalizi ya Jwaneng Galaxy kuelekea mchezo dhidi ya Simba kwenye uwanja wa taifa wa Botswana. Na mastaa wa Simba wako fresh baada ya juzi kupimwa uviko 19 na kukutwa wote wapo poa, ikiwa ni maandalizi ya kuwafuata Jwaneng Galaxy huko Botswana ambapo wanatarajiwa kuondoka jioni ya leo. Simba iliyofika robo fainali ya msimu uliopita ni wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano hiyo baada ya KMKM ya Zanzibar na Yanga kung'olewa na msafara wa timu hiyo utaondoka leo kama ambavyo nimeweza kuambia. Hatua ya Simba kuwapima wachezaji wao na benchi la ufundi ni matakwa ya shirikisho la soka Afrika ili kudhibiti maambukizi hayo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya Simba ni kwamba wachezaji wote majibu yao yameonyesha wapo fresh tayari.